Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.
Kwanza naomba niwapongeze kwa kuvumilia. Niwapongeze kwa kuvumilia. Nimepita nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa. Nimepata tabu sana, siwezi kukubali. Mheshimiwa mbunge wenu kanieleza mengi sana kuhusu Nyakagwe. Tumekuja kutatua kero ya umeme Nyakagwe kuanzia leo. Nyakagwe oye! Nimwombe mkandarasi wa REA aje hapa. Mkandarasi na meneja wa Nyamagana. Sasa meneja wa mkoa na kanda, naomba niwaagize, kazi inaanza leo. Mimi nitarudi kesho kutwa. Isipoanza leo kwa spidi kubwa, meneja wa wilaya mchukulie hatua. Meneja wa wilaya. Na asipoanza kazi, we meneja wa mkoa na kanda, namuomba MD TANESCO yuko wapi? Naomba usogee hapa. Mkurugenzi mkuu. Huyu ndio mkurugenzi mkuu wa TANESCO nchi nzima. Nyosha mkono wananchi wakuone. Nyakagwe oye! Ndio maana nimekuja naye. Sasa wasipoanza kazi, meneja wa wilaya, meneja wa mkoa na meneja wa kanda, na kuagiza wewe mkurugenzi mkuu wa TANESCO na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa TANESCO, wachukulieni hatua mameneja wote watatu. Wachukulieni hatua. Hatujaja hapa kwamba labda tunabuni matatizo tuyajui. Tunayajua sana, ndio maana tumekimbia kimbia. Mmeniona mimi nina tai leo? Mimi niko kazini hata. Kuna mtu mwenye tai hapa? Hata mfuasi wangu akiwa na tai inainyofoa. Hapa nimekuja na mafundi. Nimewaambia waanzie kazi leo hapa, na mafundi wapo na mkandarasi huyu hapa. La kwanza, ndugu zangu, eneo la Buhongwa Nyakagwe haikuwemo kwenye mradi wa REA. Ilikuwa ni mtaa. Mradi wa REA unakwenda kwenye vijiji, kwa sababu REA ni umeme vijijini. Na baada ya Mwanza kuwa jiji, sasa Nyakagwe ikawa sio tena kijiji, ikawa ni mtaa. Naomba hilo tuelewane. Kwa hiyo haikuwemo kwenye mradi wa REA. Lakini mbunge wenu alipoomba akanieleza kwa kina sana, na mimi Mwanza naifahamu kidogo, nikasema inabidi tujadiliane ndani ya serikali, tukajenga hoja zenye nguvu. Nyakagwe pamoja na kwamba sio kijiji, tukawaletea mradi wa REA. Kwa hiyo Nyakagwe mmeletewa mradi wa REA. Kwa sababu ni mradi wa REA, maana yake nyie hamtalipa bei za TANESCO, mtalipa bei za REA 27,000 tu. Nyakagwe safi. Na hili nimeona nije niliseme mwenyewe. Kama walichakachua ni mambo ya nyuma, kama walihamisha nguzo ni mambo ya nyuma, kama walipandisha bei ni mambo ya nyuma, sio sasa. Nimpongeze sana Mheshimiwa Mabula, mbunge wenu. Aliuliza swali bungeni kuhusu Nyakagwe, nikatuma wataalamu nikidhani kazi imefanyika. Nimefuatilia na jana tumeongea na juzi, akaniambia bado.
Nikasema waache shughuli nyingine zote, wataalamu wanaanza kazi ya kuleta umeme leo Nyakagwe.